Naam, moja kwa moja basi, mpendwa msikilizaji, ni katika sehemu ya tuingia katika sehemu ipendayo, sehemu ya Vijimambo, pata kujua tabia chwara leo ni ipi. Naam, kuna kisa kimoja kiliweza kutokea katika eneo la Longisa kule Bomet. Na Longisa kule Bomet kuna jamaa ambaye, unajua watu ambao mnaenda kazini, watakuwa wanaenda kufanya kazi, uchapa kazi kawaida. Na alipoenda kazini kama kawaida, tumetoka ameenda job. Alipoenda kazini, kila mara amefika mahala ambapo ni mtu ambaye ameoa na mke ana familia vizuri, lakini wenzake wanashangaa, maana kazini kuna tea break, kuna chai ya saa 4, of course tea break, alafu lunch kuna kakibanda hapo wanaenda wanakula lunch wakati mwingine. Lakini kile kinashangaza ni kwamba pia wakimaliza kazi mwendo wa saa 10, saa 11 pale, unapata jamaa anapitia kwa hoteli anakula kwanza kabla aende nyumbani. Na alipoulizwa na marafiki zake, wewe, yani mbona unakaje mtu ambaye ni mkaziaji sana? Yani wewe unataka kula hapa nyama na kwako utakula nini? Ama watu wako wanakula mbogo na wakazia. Wakamwambia hivyo kimbomu. Akasema hapana, si hivyo. Mke wangu ni mkaziaji, ni mkono gambaya. Anamuuliza kwa nini? Sio na mkono gamu aje, sio ndio na provide ama wewe ni upatii. Akasema hapana, mke wangu unipatia chakula kidogo kidogo sana, nipatia chakula kidogo. Kwa hivyo kwa sababu ya hiyo anasema ni heri nifike kwa nyumba kama nimeshibashiba kiasi. Kwa hivyo hii yake kwa top up. Yaani huyu jamaa amezoea kula, lakini mke wake hajui. Kwa hivyo anampimia kama chakula hivi, anampimia kama dawa. Ai! Kwa hivyo jamaa akasema nimevumilia, nimechoka. Imebidi sasa mimi unajitetea kwa hoteli, ndio naenda nyumbani na fyamba ile ya mama na top up, inakuwa top dressing. Really? Huyu ni mama ambaye ni housewife. Lakini sasa ndio atakuwaje? Kama ni kweli yale huyu mwanaume anasema, kama si tamaa za kwake tu, mbona basi ukuwe mkaziaji kwa chakula kwako nyumbani? Hata kwa mzee wako unakuwa mkaziaji, si wageni tu wa kutembea, hata mme wako. Kwa kama mme wako basi unakuwa mkaziaji hivyo, na kwa watoto je? Si unawapimia chakula? Ndio unaona watu wengine wana mihela tu lakini wamekondeana huko. Ukidhani ni mili yao, si mili yao, ni ukaziaji, ni mkono gama eti. Hiyo ni tabia chwara. Mbona ujikazie? Kuna watu ambao hata sasa hivi nigusie mtu ambaye una pesa, una miela tu, lakini unajinyima. Hii maisha, semi kwamba ukule uponde raha uharibu, hapana. Kuna kisa kimoja kilitokea pia ambapo kuna jamaa mmoja alianguka chini akazirai. Alipozirai akapelekwa mbio kwa hospitali. Kuna msamaria mwema akamchukua akamkimbiza kwenye hospitali. Kufika kwenye hospitali wakagundua kwamba jamaa amestarve, hana chakula kwa mwili. Kwa hivyo kile kimefanya anguke ni kwa sababu ya kukosa chakula kwa mwili. Na la ajabu ni kwamba walipoangalia kwa mfuko wake wakapata ako na shilingi 50,000 cash money. Wachana zile ziko kwa simu. Zile ako nazo cash money ni 50,000. Lakini kununua tu chakula kukula shida. Yaani unajinyima mpaka wewe mwenyewe. Una save nini? Ukikufa utakula kama umekufa. Kuna watu wana save, wana save mpaka unataka kusave kila kitu, lale njaa, ukondeane huko. Upepo ukipita unaweza kukubeba. Umeisha nguvu una. Na kisa na maana uko loaded na pesa. Mtamu tu wa pesa, kuna warmth ya pesa kwa mfuko. Pesa ni maua wakati mwingine. Semi kwamba utumie vibaya, nataka kunielewa vizuri, lakini tabia chwara kujinyima sana mpaka unafika mahali yani hey. Unajua wenzetu kutoka kule Nyanza wanasema we live once bwana, life has no rehearsal. Kwa hivyo maisha haina rehearsal, sio ukule umalize, lakini please strike a balance, si ujinyime sana pia. Nakaa ni kama hapana, hapana. Ni katika Vijimambo asubuhi ya leo, tabia chwara achana. Kama ni mmoja wao, ai, acha hiyo tabia. Naam, nashukuru sana. Kama ni mmoja wao, acha hiyo tabia bana. Yaani unajinyima to an extent karibu ufe njaa. Na uko na pesa. Unanyima mpaka mume wako, mpaka jamaa anaamua kwenda kwa hoteli. Do you know pesa ana spend kwa hoteli? Maybe hizo pesa ana spend kila siku. Ukiweka pamoja ni pesa ambazo zingewasaidia pakubwa. Kwa hivyo inabidi a spend. Man of automatically kwa hoteli itakuwa bit expensive than vile angekuja nyumbani. Imagine akispend, let me use pesa kidogo, maana nakula main meal. Wacha tutumie pesa pale chini. Labda anatumia 300 kila siku, 300 kila siku kwa kula. Wacha na lunch na tea break na nini, hizo angekula kawaida. Lakini sasa angekuwa anakuja kula kwako, anatumia 250, 300 to 500 depending amekula nini. So imagine tu tukue 300. 300 in 10 days ametumia 3000. In 20 days ametumia 6000. 6000 zingekusaidia kufanya. Now you see, let's say in 30 days Ametumia hela ngapi? 9000. Hivyo tu 9000 zenye angetumia, labda angelipa hizo pesa, angelipa nazo stima, alipe nazo maji, alipe nazo labda mjakazi pale nyumbani kama mko naye, kama angelipa hiyo, labda angelipa kitu kimoja ama viwili ama kadhaa, ingemsaidia kulipa rent. Hujui mnalipa rent pesa ngapi, alafu ndio hizo ana waste. Kisa na maana ni wewe unampimia. Haya, endelea kumpimia, endelea kumpimia please. Na pia nawe mwanaume ama yeyote ambaye unahisi unapimiwa, pia toa sauti, mwambie hii haitoshi, haitoshi. Atajuaje? Mimi sijaimwambia. Lakini kando na hayo, ni tabia chwara kukazia, kufinyia. Unakazia hela kwa mfuko, unakazia chakula, huwezi kula, uko na hela. Hiyo tabia chwara. Anyway, nikoja Vijimambo asubuhi ya leo nami VMM, ukipenda Victor Mandala. Make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share. Semezana nami. Mungu akutende wema. Shalom and God bless you. Love you all. Bye bye.